Kuna movie moja nimewahi kuangalia, aliact Leonardo DiCaprio. Nimesahau jina, lakini kwa wale movie lovers watakuwa naelewa. Na kwenye ile movie kuna kitu kimoja walizungumza, alikuwa anaongea na mwenzake amemsaliti. So Leonardo DiCaprio akamwambia mwenzake kwamba TIA, TIA, na TIA akawa anamaanisha kwamba This Is Africa. Black Diamond, nimekumbuka, I've remembered, inaitwa Black Diamond. TIA akawa anamaanisha kwamba This Is Africa, hizi ndo tabia zetu. Sasa kuna watu ambao wametengeneza tabia mpaka wewe mwenyewe unaogopa kushirikiana nao, kwa sababu unajua kabisa kwamba leo amekuja na smile, lakini tabia yake namjua, huyu ni nge. There is a story ambayo nawaambiaga watu kwenye mikutano na trainings mbalimbali. Nge alikuwa anataka kuvuka mto, lakini hana uwezo wa kuvuka, so akakutana na chura just on the banks of the river, na akamwambia kwamba naomba unibebe mgongoni kwako ili tuvuke wote, kwa sababu wewe unajua kuogelea, mimi sijui kuogelea. Chura akamwambia no, siwezi, kwa sababu mimi nakujua wewe ni nge, unang'ata. Nge akasema wewe ni mjinga chura, akili yako ndogo sana, mimi nikikung'ata sumu yangu ni kali sana kwamba huwezi kufika hata kule mwisho wa maji, utakufa, na ukifa utazama na nitazama na wewe, siko tayari kufa. Basi chura ikaingia akilini akasema it makes sense, huyu jamaa hataki kufa, so akambeba. Wamefika katikati ya mto, nge akamng'ata, and then sumu ikaanza kusambaa kwenye mwili wa chura. Chura akamuuliza kwa nini umening'ata? Nge akamjibu plain and simple, nimekung'ata kwa sababu mimi ni nge, ni tabia yangu kung'ata. So there are people, kwenye kitabu changu cha milango saba kufikia ukuu wako, kuna mlango wa relationships, kuna marafiki, kuna ndugu ambao hata ufanye nini, tabia zao zimekuwa kama ngozi. Utamtreat vizuri, kesho atakusaliti. Utafanya hivi, kesho atakusaliti tena. Utafanya, atakusaliti tena, au atakuibia or something, kwa sababu that is their habit. TIA. This Is Africa, that is them, TIT. So you have to be very careful. Ugundue kabisa kwamba huyu mtu hii ni tabia yake. Lazima ujue namna ya kudeal naye, la sivyo they will hurt you and at the end of the day you lose whatever you can lose, na wao wataendelea hivyo hivyo na tabia zao. So you have to be very much careful about that.